Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu tena na tena katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukaribisha mahali hapa tuweze kuendelea kujifunza maneno ya Mungu, na ninayekukaribisha mahali hapa ni mimi Baraka Vedastus, tuma nisiye na faida. Karibu sana tuweze kuendelea kujifunza kweli ya neno la Mungu, kweli isiyogoshiwa na ndiyo inayohubiriwa mahali hapa. Yamkini unajiuliza maswali mengi, mbona ni kama pengine sielewi kinachoendelea hapo, lakini ukweli ni kwamba haujaelewa kwa sababu bado yamkini ulikuwa unafikiria injili nyingine inahubiriwa mahali hapa. Yamkini kuna injili uliyoitamani kuweza kuisikia mahali hapa, lakini haujaiona. Lakini nikwambie tu kwamba mahali hapa inahubiriwa kweli ya neno la Mungu. Nia ni kufunua kweli aliyoihubiri Yesu Kristo, lakini kweli hii iweze kutuweka huru sote, mimi na wewe. Na ili mtu uwe huru ni lazima uweze kuifahamu kweli, na kweli unayoifahamu ndiyo unayoiishi. Kiwango cha kweli unayoifahamu ndiyo utakayoishi. Nami namwomba Roho Mtakatifu akupe neema ya kuweza kuifahamu kweli yake ili uweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niombe nimshukuru Mungu kabla hatujaendelea na kila ambacho tuko nacho siku ya leo. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Yesu Kristo, ninasema asante kwa kibali chako na neema yako ambayo umeachilia tena katika madhabahu yako mahali hapa. Asante Bwana kwa kuwa ninaendelea kukuona. Hakika ni utukufu hata utukufu. Matendo yako ni kweli na ni amina, na ahadi zako ni kweli. Ninakushangaa Mungu, maana hata sasa Bwana unazidi kutenda katika kuifunua kweli yako, na nguvu zako na uweza wako na mamlaka zinazidi kudhihirika. Ibilisi hana nafasi hata sasa, na e Bwana, moyoni mwangu ninakushangilia wewe, maana hata sasa umekwisha kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wasaa mwingine tena ambao Bwana watoto wako wa kike na wa kiume tunasogea mezani pako kula na kunywa, nasi tu tayari e Bwana kusikia kila ambacho unanena nasi mahali hapa. Tujalie neema ya kusikia na kutendea kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule adui shetani umkemee kama neno lako la Warumi 16:20 linavyosema ya kwamba naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu. Hakika Bwana hana nafasi hata sasa kuteka fikra zetu na mawazo yetu ili tusipate Bwana kusikia neno lako na kulitendea kazi. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana utakwenda kulivuvia neno lako nguvu na uweza na heshima na mamlaka, na zaidi ya yote Bwana nitumie mimi kama chombo tu, bali mnenaji mkuu ukani wewe. Mawazo yangu, hisia zangu Bwana, tafakari zangu zikanyamaze kimya, bali mapenzi yako yakatimizwe. Muhudumie msikilizaji na mtazamaji huyu kwa jinsi upendavyo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi karibu tuendelee kujifunza somo letu ambalo tumekuwa nalo katika sehemu iliyopita, na somo letu lina kichwa cha somo kinachosema kanisa tajiri lakini maskini. Katika sehemu mbili zilizopita tumejaribu kuangalia katika sehemu ya kwanza utangulizi wa somo hili la kanisa tajiri lakini maskini, lakini pia sehemu ya pili tukajaribu kutazama sasa kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyoweza kutujalia kuweza kuiangazia maneno ya Mungu na yanayopatikana katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 na mstari wa 14, na tukatazama kwa habari ya kanisa la saba kati ya makanisa saba ambayo Yohana anapokea jumbe kutoka kwa malaika aliyetumwa na Yesu Kristo, aliyetumwa na Mungu kuwapasha habari ya mambo ambayo hayana budi kuja upesi. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, Yohana anataja makanisa ambayo katika sehemu zilizopita tumetazama na kusema ya kwamba ni tabia za Wakristo au zinazofunua hali ya kanisa fulani ambayo iliyokuwepo wakati huo, lakini hata sasa bado inaendelea kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa makanisa ambayo tuko nayo katika ulimwengu huu wa sasa. Na tukasema ya kwamba liko kanisa la saba ambalo ni kanisa la Laodikia, na ndipo hapo tunapata kichwa cha somo kinachosema kanisa tajiri lakini maskini. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 14. Hapo ndipo tunapoendelea kuzungumza au kujadili pamoja kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Katika sehemu ya pili tumezungumza kwa upana na kwa jinsi ambavyo Mungu ametusaidia Na tukaweza kuangalia kwa kusema ya kwamba jina la Laodikia lina maana ya kiroho ya kwamba haki kwa washirika wa kanisa katika kutenda yale wanayoyataka, yaani haki za binadamu au haki za watu. Na ndio maana tulipoanza kuiangazia maandiko matakatifu yanayolihusu kanisa hili, tulitazama baadhi ya tabia ambazo Yesu Kristo anachukizwa nazo, yaani hali ya kanisa hilo. Na katika mstari wa 15 anaanza moja kwa moja kulikemea kanisa, anasema ya kwamba nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Tukaangalia pia ya kwamba katika makanisa yale mengine sita yako mambo ambayo Yesu Kristo alikuwa anayataja, anayafurahia katika makanisa hayo. Lakini katika kanisa la Laodikia tunaona ya kwamba anaanza moja kwa moja makemeo na maonyo. Kumbe kanisa hili lilimchukiza sana Bwana Yesu, yaani Mungu mwenyewe, kutokana na tabia yake na hali yake wokovu iliyokuwa nayo. Na tukasema kanisa hili la Laodikia lilikuwa limeendelea kiuchumi kule Asia ndogo ambayo ni maeneo ya Uturuki kwa sasa, na ndivyo ilivyo hata sasa katika majira haya tuliyo nayo. Na ulimwengu huu tuliopo ni majira ya mwisho ya kanisa hili la Laodikia, ambalo mpaka unyakuo basi ndilo kanisa ambalo litaendelea kuwepo. Kwa hiyo kanisa hili lilikuwa na mafanikio ya kimwili, lilikuwa ni tajiri, lilikuwa na dhahabu, lilikuwa na anasa za kila namna, na watu walikuwa na fedha, majumba, walikuwa na mali, walikuwa na magari, walikuwa na kila namna ya utajiri na masumbufu ya dunia kama jinsi ilivyo kwa sasa. Kwa hiyo tukaangalia sasa ya kwamba kanisa hili Bwana Yesu Kristo analikemea. Nitaomba nirejelee katika ule mstari wa 15 au nianzie ule mstari wa 14 moja kwa moja. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Maandiko haya yanatuonyesha wazi ya kwamba Mungu anachukia mtu vuguvugu, na ndiyo tabia halisia ya kanisa la Laodikia. Watu wale walikuwa ni vuguvugu, walikuwa hawaeleweki ya kwamba ni baridi au moto, lakini Mungu anawaambia wachague, kama anavyokuambia wewe hivi leo pia, ya kwamba chagua hivi leo kuwa baridi au moto. Mungu anachukizwa sana na mtu ambaye anatenda mambo yake alafu bado anatenda na mambo mengine ya giza, ambaye anasema amemwamini yeye, lakini kumbe bado kuna njia zake zingine anazoziendea. Mungu anachukizwa sana na mtu huyu, na tukasema katika sehemu iliyopita ni kwamba kazi ya shetani ni kulifanyia kazi lile eneo ambalo linamchukiza Mungu. Yaani lipi sasa? La kumfanya mtu aimbe kwaya lakini bado ni mzinzi, la kumfanya mtu awe mzee wa kanisa lakini bado ni mbea, la kumfanya mtu awe mchungaji lakini bado amejawa na tamaa, la kumfanya mtu awe ni mama mchungaji lakini bado amelemewa na mizigo na masumbufu ya mapambo na nguo zisizoeleweka katika ulimwengu huu. Yaani kazi ya shetani ni kumruhusu mtu anayesema kwa kinywa chake ya kwamba amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili hali bado aendelee kuhangaishwa na dunia hii. Kumbuka Yesu Kristo anazungumza, anasema mtu wa jinsi hii atamtapika. Tukiendelea katika mstari wa 16, maandiko yanasema, basi kwa sababu una uvuguvugu wala ubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mungu anasema ukiendelea na hali yako, e Laodikia, ukiendelea na hali yako ya uvuguvugu, basi atakutapika utoke katika kinywa chake. Maana Mungu hawezi kuvumilia. Anapokutazama anaona ya kwamba haueleweki. Una Ukristo wa kifafa, Ukristo usioeleweka, Ukristo vuguvugu. Mara leo uko huku, leo huko huku, mara leo uko huku, leo huko huku. Leo unashuhudia ya kwamba Yesu anaweza, lakini hauishi uhalisia huo unaosema ya kwamba Yesu anaweza. Bwana atakutapika utoke katika kinywa chake. Mstari wa 17 anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, Atakutapika kwa sababu gani? Kwa sababu ni vuguvugu. Lakini pia unasema ya kwamba wewe ni tajiri, umejitajirisha. Maandiko yanasema kwa kuwa wewe wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Wakati kanisa hili la Laodikia likijiona ya kwamba lenyewe lina mafanikio ya kimwili, lakini Mungu analitazama tofauti, kwa sababu katika roho zao ni maskini. Wakati wao wajapojiona ya kwamba wana magari, wakati wao wajapodhani ya kwamba kipimo cha Mungu cha kumwona mtu ya kwamba yuko vizuri kiroho au cha kuwa naye ni mali na za ulimwengu huu, Mungu anatazama tofauti. Wajapotengeneza dawa za macho, wajapojenga meli, wajapojenga miundombinu bora, wajapoboresha uchumi, wajapoimarisha hayo, wajapotengeneza silaha za nyuklia, wajapotembelea katika flyover, wajapokuwa na fedha zingine ambazo hata hawazitumii, wajapokuwa na vyeo, wajapokuwa na elimu, lakini Bwana yeye anatazama tofauti. Katika roho zao anaona ni sifuri, kwa hiyo anaona ni maskini. Ni kanisa tajiri, yaani lina mafanikio ya kimwili, lakini ni maskini katika roho. Kumbuka ya kwamba maskini siku zote ni mhitaji, na ndio maana maandiko yanasema katika Mathayo ile 5:3 ya kwamba heri maskini wa roho, yaani heri wale ambao wanamhitaji Mungu katika roho zao, heri wale ambao hawapimi mafanikio yao kwa macho ya nyama, bali siku zote wana uhitaji na Mungu ndani mwao. Wanasema ya kwamba hapana, bado ijapokuwa nina gari, lakini bado ninamhitaji Mungu ndani yangu, lakini bado nijapokuwa na elimu, bado sijakamilishwa, kwa sababu elimu sio kamilifu wa kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, sina tena haja ya kitu. Tunawaona ndugu zangu, na tumwogope Bwana. Maandiko yanazungumza katika ile Zaburi ya 51. Naomba nikusomee andiko hili la Zaburi ya 51, nikutazamishe ya kwamba ndiyo, sipingi mtu kuwa na mali, ninatamani sana kuwa navyo, sipingi kuwa na fedha, ni muhimu sana kuwa navyo, lakini kipaumbele cha Mungu katika maisha yetu kwanza ni kipi? Kuna raha sana kuwa na hivyo na amekupa Bwana, lakini kuna hasara sana kuwa na hivyo umkose Bwana, lakini pia hajakupa Bwana. Wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba hata sasa unahangaishwa na mali. Nikwambie, maandiko ya Mungu kwa jinsi alivyozungumza kamwe ni lazima yatendeke. Mtu anayemtegemea Bwana kweli kweli, hakika Bwana anamlisha. Mimi hapa ni kijana, lakini ninashuhudia haya ya kwamba hata sasa nina uwezo wa kumwambia Mungu na kumshukuru, kwa sababu hata hapa nilipofika ni kwa neema yake, hata kile ninachokipata ni kwa neema yake. Na ninapenda nikwambie kwamba chochote unachokipata, ujapofanya biashara, elimu na kazi ulio nayo, ni Bwana ndiye amekupa. Yaani hauishi kwa sababu ya biashara ulio nayo, hauishi kwa sababu ya elimu ulio nayo, bali ni kwa neema ya Mungu ndiyo maana uko hata sasa. Ni wangapi wenye mali hata sasa hawako nazo? Ni wangapi waliokuwa na mali hata sasa wako nazo? Ni wangapi walioinuka wakawa na vyeo lakini hata sasa hawapo? Ingelikuwa mali na utajiri vinazuia mtu asife, si hao matajiri wangekuwepo? Ingelikuwa Mungu anaangalia utajiri, mimi maskini ambaye sina hata gari, ningelikuwa wapi? Mimi ambaye hata siwezi kumiliki milioni kwa siku, kwa wiki, ningelikuwa wapi? Ashukuriwe Yesu Kristo aliyekuja kumkomboa maskini Lazaro, aliyekuja kuweka mzani sawa, akasema ya kwamba ni utakatifu pekee ndio utakaomfanya mtu aweze kuniona mimi. Samahani, ni Zaburi ya 49 na mstari wa 16 na kuendelea. Maandiko yanasema, usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Ajapojibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu ukijitendea mema, Atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Mwanadamu mwenye heshima ijapokuwa hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Mwanadamu asiye na akili ni yupi? Maandiko yanasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo mwanadamu asiye na akili ni yule mtu anayejivunia mafanikio ya kimwili ili hali hana Yesu ndani mwake. Mwanadamu asiye na akili ni yule ambaye hajamwamini bado Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mwanadamu asiye na akili ni yule ambaye maisha yake yametawaliwa na dhambi. Kwa hiyo usiogope mtu atakapopata utajiri, kwa maana ajapokufa hatashuka na vitu hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ambavyo maandiko yanazungumza katika Ufunuo hii sura ya 3 na mstari wa 17. Sasa kanisa la Laodikia tunaona ya kwamba badala ya utakatifu utukuzwe ndani ya kanisa, inatukuzwa elimu. Hili ni kanisa la Laodikia. Tunaona hata vyeo ndani ya makanisa siku hizi hayaangaliwi mambo ya rohoni, anaangaliwa mtu mwenye elimu ndiyo awe mzee wa kanisa, anaangaliwa mtu mwenye elimu ndiyo awe mchungaji. Leo hii ili niwe mchungaji ni lazima niende nikasome teolojia, lakini ninaweza nikasoma teolojia na bado sija qualify katika vipimo vya mbinguni kuwa mchungaji, kuwa askofu. Teolojia imewekwa kipaumbele kuliko utumishi na wito, na ninapenda niseme karama na huduma zina mwenye nayo. Mwenye nayo sio teolojia. Yesu Kristo hakuleta teolojia, ameleta mpango wa wokovu, na katika huo kwa yeye tunaitwa. Kina Petro, kina Yohana tunaona walihubiri na kuhudumu kwa nguvu sana, ijapokuwa hawakusoma teolojia, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao akitenda kazi ndani yao. Usininukuu vibaya, sipingi teolojia, lakini ninasema teolojia ni mbaya pasipo Yesu Kristo. Badala ya utakatifu utukuzwe ndani ya kanisa, inatukuzwa elimu, vyeo, mchungaji, vyeo, elimu kwanza, awe na PhD. Mtu ambaye hajaokoka vyema lakini yuko ndani ya kanisa anapewa uzee wa kanisa kwa sababu ana fedha, kwa sababu ana elimu, kwa sababu ni profesa. Ashukuriwe Mungu ambaye anavipa nguvu vinyonge. Ni nani aliyejua ya kwamba Daudi atakuwa mfalme Israeli? Yese anapitisha watoto wake wote, huyu akadhani ni huyu wa kwanza, akashangaa mpaka wote wanamalizika. Lakini ndipo Samueli anamwambia hakuna mtoto mwingine aliyebaki. Yese akawa amemsahau Daudi, anasema yuko yuko, lakini hayuko hapa, anachunga kondoo. Akasema kamwite, yamkini ndio huyo. Na kumbe Daudi ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kupakwa mafuta kuweza kuwa mfalme wa Israeli. Sikiliza nikwambie, Mungu hachagui ni mtu wa namna gani ambaye anaweza kumtumia. Yeyote yule atakayesimama katika kusudi la Mungu, hakika huyo atatumiwa. Kina Yeremia waliitwa, lakini kina Yeremia wakaanza kujitetea ya kwamba tazama Bwana, mimi ni mtoto. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, hata kabla haujakaa katika tumbo la mama yako, haujatoka katika tumbo la mama yako, nalikutakasa Yeremia. Sikiliza nikwambie, watu ambao ni watendakazi shambani mwa Bwana, Mungu aliwajua, na ndani mwao tayari amesha achilia huduma na karama, na ndani mwao amekwisha achilia mafuta na nguvu ambazo kwa hizo wataweza kutenda kazi. Uchungaji ni wito. Je, umeitwa? Umeitwa na Bwana au umeitwa? Maana mtu anaweza akaitwa kwa namna mbili. Jambo la kwanza, anaweza akaitwa na Mungu, lakini anaweza akaitwa na shetani. Anadhani ni Mungu aliyemuita, lakini kumbe ni shetani aliyemuita. Lakini pia mtu anaweza akajiita, na hawa walioitwa na shetani na waliojiita ndio ambao wanavuruga injili. Injili inatukanwa, inaonekana ya kwamba tunahubiri injili ili tupate fedha, inaonekana ya kwamba tunahubiri injili kama sehemu ya kufichia maovu. Hawa ndio manabii wa uongo. Na tunapozungumza kwa habari ya manabii wa uongo, tunazungumza kwa habari ya mtumishi yeyote ambaye hasimami katika kweli ya neno la Mungu. Anaweza akawa ni mwimba kwaya, anaweza akawa ni shemasi, Anaweza akawa ni mzee wa kanisa, yeyote yule asiyelitenda kusudi la Mungu na kusimama katika hilo, huyo ni mtumishi wa uongo. Kwa hiyo utaangalia katika kanisa hili la Laodikia, jaribu tu kupima na kutazama mambo haya ninayosema katika kanisa lako. Badala ya utakatifu utukuzwe ndani ya kanisa, inatukuzwa elimu. Ole wenu ninyi mpendao vyeo. Mmekuwa kama Mafarisayo ambao wanaalikwa harusini na kuketi viti vya mbele, vitambi vinatukuzwa, funguo za gari zinatukuzwa, pikipiki zinatukuzwa. Una nini wewe ili upate cheo kanisani? Mungu haangalii na anawapa onyo enyi wachungaji, manabii ambao mnawateua watu pasipo Bwana kuelekeza watumike katika shamba la Bwana, na matokeo yake wanaiharibu kazi ya Mungu. Mnaole ninyi. Ninyi na hao mnaowaweka wote, sehemu yenu ni jehanamu. There is no any other option kwa mtu anayevuruga kazi ya Mungu. It is one choice. Chagua hivi leo utakayemtumikia. Ni Mungu au ni Baali? Choose. You have that power to choose. Mungu amekupa uhuru wa kuchagua, na ndio maana anakuletea injili hii, ujapo idharau, ujaposema ninanena kwa shauri langu, mimi sijui, lakini Roho Mtakatifu najua ananiongoza kuyazungumza haya, sineni kwa shauri yangu. Ingelikuwa ni hivyo basi ningelikaa, lakini ikiwa Bwana yupo na ameanzisha imani hii na ameweka kitu ndani mwangu cha kusema, sijui nina upako, sijui sina, sijui nina nguvu za kuponya, sijui sina, maana mimi siponyi isipokuwa Mungu. Nina lipi la kujisifia? Kwa sababu mimi ni chombo tu, nimelibeba jina la Bwana. Ninanena tu yatokayo kwa Mungu, ndio ninayokuambia. Sitaki kukutabiria ya kwamba pokea, hapana, sina uwezo huu wa kufanya hivyo. Ikiwa kama Bwana atataka kufanya hivyo atafanya, lakini siwezi nikataka kwa shauri langu kunena yatakayo kufurahisha. Haleluya. Kipimo cha kuwa mchungaji au umekubaliwa na Mungu ni kiwango cha elimu na sio utakatifu. Hata kama mtu huyu sio mtakatifu, basi tunasema ya kwamba kipimo cha kuwa mchungaji sasa ni elimu. Kwa sasa askofu, vigezo vya kuwa askofu ni kwamba uwe na labda na diploma, uwe na kuanzia diploma, umesoma diploma ya theolojia na kuendelea, yani una degree ya theolojia au pengine hata masters au pengine PhD. Uwe mchungaji at least uwe na diploma au uwe na certificate ya theolojia. Lakini utakatifu na wito hauangaliwi tena. Yesu anamwambia Martha, anasema Martha, Martha, wahangaika na vitu vingi. Ninataka ninene hapa na jambo moja na watumishi. The matter is not serving God, lakini the matter unamtumikia Mungu, uko naye. Shida sio kwamba nibebe spika nikahubiri mtaani, lakini je, ni Bwana ndiye aliyekuruhusu uweze kutenda hayo? Kwa sababu kuna kusikiliza maelekezo. Mariamu kabla ya kwenda kutumika. Sasa unaweza ukajiuliza swali kwamba je, kitu ambacho alikuwa anafanya Martha, kupika, kuhangaika, si anatengeneza, mgeni amekuja, Yesu aweze kula. Lakini Martha anahangaika na vitu ambavyo Yesu hajamwambia. Mariamu amekaa miguuni anamsikiliza. Kabla hujaitwa, pokea maelekezo, msikilize kwanza. Aliyekuita atakupa maelekezo na atakuwa na wewe. Na ndio maana unaona ya kwamba hata sasa huduma yako ni ngumu na unachokifanya hakiendelei, ni vurugu tupu. Mambo tunayoyaona ni ya ajabu. Unatabiri moyo wako kwa sababu haujaitwa, kwa sababu sio Yesu aliyekupa maelekezo ya kufungua huduma hiyo. Ni tamaa zako tu za kupata fedha, ya kwamba maisha yamekuwa magumu, sasa unaona ni janja janja. Bwana atakutapika ewe ufanyayo hayo. Kwa hiyo sasa kipimo cha kuwa mchungaji, utakatifu hauangaliwi isipokuwa elimu, vyeo ndani ya kanisa. Utajiri wa fedha umetukuzwa zaidi kuliko utajiri wa rohoni. Ndivyo ilivyokuwa kanisa hili la Laodikia, na ndivyo ilivyo hata sasa. Utajiri wa fedha umetukuzwa zaidi kuliko utajiri wa rohoni. Sadaka vimewekwa hata viwango ndani ya kanisa. Imetokea kanisa limeweka kiwango kwamba sitaki mchungaji mimi kuona silver, sitaki labda 500 500 au shilingi yoyote. Na siku hizi zimekuja mpaka hivi vikapu ambavyo vinaonyesha vioo, unaangusha fedha mle, inaonekana ya kwamba mimi kanisa langu kiwango cha kutoa fedha ni kuanzia 2000. Sikiliza, hayo unayoyasema ni Mungu ndiye aliyekwambia. Hausomi maandiko ya kwamba sadaka ya wenye dhambi ni chukizo? Hausomi maandiko ya kwamba Mungu anapokea kile mtu anachotoa kwa kupenda?
Unasoma maandiko gani katika Wakorintho wa kwanza 6:9 inazungumza, inasema hivyo ya kwamba mtu atoe si kwa kulazimishwa bali kwa kupenda. Nikiwa na milioni 1 nikatoa 100,000, lakini kwa manunguniko ya kwamba nimetoa kwa sababu nimelazimishwa, hiyo Bwana haipokei, ni msaada. Kuna tofauti kati ya sadaka na msaada. Lakini nikiwa na milioni 1 nikatoa shilingi 10,000 kwa kumbariki Bwana na kusema oh Bwana asante, ijapokuwa ninayo nyingi, lakini nimetoa kwa upendo. Na ndio maana ninasema msingi wa sadaka katika Agano Jipya ni upendo. Tukiwafundisha watu kumpenda Mungu, wachungaji, mitume, manabii, mnisikie, wanaweza kumtolea Bwana zaidi ya vile ambavyo mnataka ninyi. Sasa hebu jiulize, sadaka zote zinazotolewa katika madhabahu Bwana anazikubali? Kwa sababu unakuta tunalazimishana tu kutoa. Lakini sikiliza nikwambie, iko nguvu ya sadaka, ndio ni muhimu kuifundisha na ninaelewa hilo, lakini jambo la kwanza, kama mtu hajafanikiwa kumpa Mungu maisha yake, kama mtu bado anatoa sadaka lakini matendo yake yako gizani, anatoa msaada. Jaribu kwenda kukaa chini ukatafakari na kufikiria, kwa nini sadaka ya Kaini ilikataliwa na Habili ikakubaliwa? Kwa nini? Mungu anauchunguza moyo unaotoa sadaka, una usahihi gani? Ninaelewa nguvu ya sadaka mtu anapoitoa kwa usahihi, ninafahamu vyema, lakini nataka nikufungue macho ya kwamba ujapodhani Mungu anaangalia wingi wa unachokitoa, Mungu haangalii wingi, bali anaangalia ukamilifu wa unachokitoa, usahihi, utakatifu wa unachokifanya, usahihi wa moyo ambao unatoa sadaka hiyo. Umetoa sana ndugu yangu, lakini bado mambo yako yanazidi kushuka tu, kushuka tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulidhani kutoa sana ndiko kubarikiwa. Wameanzisha hadi sadaka za toa kujimaliza, kujimaliza, jimalize. Ninyi hebu fikirieni tu, mnaowapa sadaka mbona wanafanikiwa halafu ninyi hamfanikiwi? Mungu anakiuka principles zake za kwamba ukitoa atakubariki, ni kwa sababu haujalitii neno na unayempa ni mchungaji wa mshahara. Bwana akusaidie sana. Utajiri wa fedha umetukuzwa zaidi kuliko utajiri wa rohoni. Wapendwa, mtu tajiri mbele za Bwana ni yule ambaye ni tajiri rohoni. Haleluya! Heri masikini wa roho. Tajiri ambaye anamwangalia Mungu ni yule wa rohoni, tajiri aliyejaza utakatifu. Na ndio maana katika Petro wa kwanza sura ya 3 ukisoma mstari pale, maandiko yanasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Wengi sana wanasema sasa sijui nini, mnatudanganya tusijipambe. Sikiliza nikwambie, jinsi unavyoonekana ni matokeo ya roho yako. Utakapoipamba roho yako, hakika na nje yako itapambika. Tena Petro anazungumza anasema, kwa maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani. Walipamba wapi? Rohoni. Hawakupamba miili yao, halafu roho zao bado ni giza tupu, bali walipopamba mioyo yao ikawa na nuru, na miili yao ilikuwa na nuru pia. Kipimo cha mtu kubarikiwa na Mungu sio kukua kiroho, bali kuwa na fedha nyingi. Ni mitazamo ya kanisa la Laodikia ya kwamba kanisa hili linaangalia, linasema kipimo cha mtu kubarikiwa na Mungu sio kukua kiroho tena, bali kuwa na fedha nyingi. Wapendwa, hivi unafahamu ya kwamba kunena kwa lugha ni baraka tosha mbele za Bwana? Hivi unafahamu ya kwamba muujiza mkubwa ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Hivi unafahamu ya kwamba muujiza wa kwanza katika maisha ya mtu ni kuokoka? Yesu uliye naye ni utajiri tosha. Je, unalifahamu hilo? Si ninakuuliza ya kwamba ikiwa kama mali zako ndizo zinakulinda, mbona yule mtu ambaye alisema ni wakati wangu wa kula na kunywa, amekusanya, amejaza ghala zake, lakini Mungu anasema mpumbavu wewe, leo usiku ninaitaka roho yake. Je, Mungu asingeangalia kwamba let me wait, ngoja nimsikilize, nimsubiri kwanza aweze kula na kunywa, alafu ndio baadaye atakufa? Lakini tunaona tajiri akafa, Lazaro naye akafa, lakini kuna mahali hawa watu walijikuta tofauti. Tajiri hakwenda mahali pema kwa sababu ya utajiri wake. Nisikilize nikwambie, utajiri wa rohoni unatakiwa kuwa jambo la kwanza katika kanisa. Mchungaji, sisitiza utakatifu, na unapofundisha ya kwamba watu waache dhambi, waambie nina uhakika ya kwamba Mungu anapokupa somo au kitu cha kusema mbele za watu, ni lazima atakwambia ya kwamba ikiwa kama ni dhambi, humu kanisani kuna mtu yuko hivi na hivi, au kuna watu wako hivi, au kuna dhambi Inatawala. Kwa hiyo utakapokwenda kusema kwa habari ya dhambi, utawaambia ya kwamba acheni kuvaa mavazi haya na haya, Mungu anachukia, au acheni uongo, acheni hiki. Sasa wewe umekadhana tu, acheni dhambi. Shetani naye anasema hivyo, si acheni dhambi, ni jambo la kawaida. Sasa ninajiuliza, dhambi gani? Unapowaambia watu waache utakatifu, je, kama mimi ninajua ya kwamba kuvaa wigi ni utakatifu, nitajuaje? Nitaendelea kuvaa kwa sababu haujaniambia. Nikijua ya kwamba kuvaa minisketi kwangu ni utakatifu, niambie utakatifu ni nini? Biblia haijasaza jiwe juu ya jiwe, inaeleza. Biblia sio fumbo, inazungumza. Inapokemea matendo ya giza ni haya, inayataja. Haisemi yaacheni matendo ya giza, hapana, inataja. Kwa hiyo mchungaji, unapokemea dhambi, nitakushangaa sana unaposema tuishi maisha matakatifu. Yapi? Tuambie, tuelekeze, tuelewe mwenzetu. Utakatifu gani unaowazungumzia? Je, kama uchawi ni utakatifu, mimi nitajuaje? Niambie niache kuloga. Roho Mtakatifu anapompa mtu neno humwambia, na ndo maana wale wa kanisa la kwanza walikuwa wanahubiri neno la kuwachoma mioyo, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anawafunulia kipi cha kusema. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu linapotoka na Mungu anapokuwa ameruhusu liweze kutoka, halitarudi bure, bali litatimiza makusudi yake. Na ndivyo Mungu anavyolituma neno hili katika madhabahu hii kwako. Kipimo cha mtu kubarikiwa na Mungu sio kukua kiroho, bali kuwa na fedha nyingi. Tumesoma katika sehemu iliyopita katika Luka 12:15 ya kwamba jilindeni na choyo, kwa maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Nisikilize nikwambie, sipingi utajiri, hapana. Nina Yesu Kristo, Petro akamuuliza Yesu akamwambia ya kwamba Bwana, tumeacha vyote tutapata nini? Akamwambia mtapata mara mia pamoja na kuurithi uzima milele. Kuna namna Bwana anavyotamani tuweze kukaa pamoja na yeye, awini maisha yetu, awini mioyo yetu, tukae pamoja naye, halafu hivi vyote atatupatia. Ikiwa kama utakuwa navyo, litatimia lile andiko, itakufaidia nini ukiwa na gari juma, lakini ukapata hasara ya nafsi yako, itakufaidia nini? Just living for 50 years, kuishi miaka 40 50, ikufanye ukose raha ya milele na ukaenda jehanamu ya moto. Unywe bia kwa miaka 30 udhoofike, ikufanye umkose Bwana. Kwa nini? Hivi unajua ya kwamba mwanadamu ni kama maua? Hivi unajua dada, umbile unalolingia ni udongo tu. Wangapi wamelala katika majeneza? Tumeona wangapi wazuri waliosifiwa, waliopamba nyuso zao. Na ukweli ni kwamba kuna warembo na wazuri. Mrembo ni mtu aliyejipamba, aliyejirema, lakini mzuri ni yule mtu aliye kwa asili. Wako warembo waliojirema, wako wazuri waliozaliwa na Mungu, lakini kwa sababu walitamani kuishi maisha ya anasa na ya dunia hii, hatima zao zikawa mbaya. Na uzuri ni kwamba, au ubaya ni kwamba, kifo hakichagui uzuri. Ingelikuwa ni hivyo, sijui, sina uhandsome wowote ambao kifo kingenifyeka, kifo kingenifyeka kwa sababu hakuna uzuri wowote nilio nao. Ingelikuwa ndugu zangu ni suti, sina hata suti ya mkini ya kuweza kusema ya kwamba kifo kingekuja ningekionyesha suti ya kwamba kifo usiniue, nina suti. Ingelikuwa ni gari, hata gari sina, lakini kifo kinafyeka mtu tajiri, kinafyeka mtu maskini. Sikiliza nikwambie, dawa ya kifo ni Yesu Kristo. Tujapo kufa miili yetu, na hili ndilo tumaini. I can rejoice in the Lord kwa sababu ninajua, I know, ninajua ya kwamba there is somewhere I'm going for. Kuna mahali ninakwenda na maisha haya ni mafupi. Hapa ni msafiri, nimeliweka begi langu tayari la kwamba anytime, muda wowote Yesu Bwana wangu anaweza kaja. Haleluya! Tamani sana Yesu atakapokuja. Ni afadhali, ni afadhali, ni afadhali ukafa na Yesu kuliko kufa na pikipiki halafu ukaenda jehanamu. Ni afadhali, ni afadhali, ni afadhali ukafa na Yesu kuliko kuwa na mali zote halafu ukaishia jehanamu ya moto. Ni afadhali. Umaarufu ulio nao hautakusaidia.
Umaarufu bora ni kuwa na Yesu na ni kujulikana naye. Ewe mchungaji, mwinjilisti, mtume unayetamani kujulikana kuliko Mungu, thawabu yako Bwana amekwisha kuiandaa. Kazi yetu ni kuwasaidia watu waweze kumwona Yesu Kristo. Mimi kazi yangu hapa ni kukuonyesha njia ya kwamba yuko Yesu unayetakiwa umtegemee. Sitengenezi mazingira ya kunitegemea mimi. Ninaogopa sana ukazani ya kwamba mimi ni tegemezi. Hapana, mimi mwenyewe kuna ninayemtegemea na huyo ndiye Mungu, na mimi ninakuonyesha njia ya kwamba mtegemee Mungu. So wachungaji wa leo na watumishi wa leo, kazi zao ni kuwafanya watu wawategemee wao, wawe na utukufu wao, lakini sio Mungu ajulikane. Na ole ninyi. Kwa hiyo kipimo cha mtu kubarikiwa na Mungu sio kukua kiroho katika kanisa la Laodikia, bali kuwa na fedha nyingi. Lakini pia injili inayoweza kumfaa mtu kwa sasa ni injili ya mafanikio, sio injili ya toba. Yesu Kristo wakati anakuja hapa duniani, jambo la kwanza alilotangaza kwamba ni tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tafsiri ya kutubu ni kubadilishwa mawazo, ya kwamba njia uliyokuwa unaiendea sasa hiyo sio sahihi, kuna njia ambayo unatakiwa kuiendea. Na ndio maana Paulo anasema katika Warumi 12:2 ya kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, bali mbadilishwe nia zenu. Nia zetu zibadilishwe, mawazo yetu yabadilishwe. Kama tulikuwa na mawazo mabaya, basi tunakuwa na mawazo mema hata sasa. Kama tulikuwa wazinzi, hata sasa mawazo yetu ya uzinzi yanatoka. Nia zetu za kutokumfanania Bwana zinaondolewa na nia ya kumfanania Bwana inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo injili inayoweza kumfaa mtu katika kanisa hili la sasa ni injili ya mafanikio, sio injili ya toba. Pokea majumba, pokea magari, tikisa simu yako, sema katika jina la Yesu. Ni uchawi huo. Acheni wachungaji. Hapana, Bwana anakataa kabisa. Ni Bwana yupi mnayemtumikia? Bwana gani? Bwana Shetani? Maana Shetani naye ni mungu wa dunia hii. Ni mungu yupi? Mitume, manabii ambaye mnawakanyagisha watu mafuta kila siku kila siku. Ni Mungu yupi? Ni Mungu yupi? Ni Mungu yupi? Hebu leteni maandiko na Roho Mtakatifu ni shahidi, tutamuuliza kwa habari ya hicho mnachokifanya. Ni Mungu gani mnayemtumikia? Au mna Mungu mwingine mliyemweka katika uvungu wa nyumba zenu? Tuambieni tuelewe. Hatuwaelewi kabisa na Mungu hawaelewi. Acheni kulipotosha na kulipoteza kanisa la Bwana. Geukeni, badilisheni. Bwana atawatapika, maana ninyi ni vuguvugu. Bado mnajiita mitume, lakini mnazini na washirika wenu. Hilo ni pepo na ni roho ya shetani, na mnazitenda kazi za baba yenu shetani, na njia yake ni jehanamu, nanyi mtakwenda pamoja naye. Injili inayomfaa mtu ni ya toba. Tubuni, Yesu yu malangoni. Yesu anaponya, Yesu anafungua. Hata sasa tunapomtaja na kulitangaza jina lake, watu wanapona. Lakini kupona na kuombewa sio garantii ya kuweza kumwona Mungu, kwa sababu unaweza ukaombewa ukapona, lakini bado haujawekwa huru. Na ndio maana Yesu anazungumza katika Luka ile 10:20, anawaambia mitume baada ya kutoka huko walipoenda, wanafika wanawekewa wagonjwa mikono, wanapona, kiwete anatembea. Wakaja Yesu, tumeona nguvu zikitembea. Akasema, ninasikitika kwa sababu furaha yenu mnayotakiwa kuwa nayo sio hiyo. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nisikilize mchungaji, unaweza ukaombea mtu na akapona, lakini ikiwa kama jina lako halitaandikwa mbinguni, hautahesabiwa haki kwa sababu uliombea akapona. Nisikilize, unaweza ukahubiri na watu wengi wakaokolewa, lakini ikiwa kama hautapata hakikisho la ndani, utakatifu na kuishi maisha matakatifu yakawa ngao yako na vazi lako, bado hautaweza kumwona Mungu. Huduma ametupa Bwana, tutumike nazo tu kwa ajili ya Bwana, lakini it is not a guarantee that I will see him because of my service. Sio guarantee, elewa. Wengi watakuja kwa jina langu akisema, Bwana hatukufanya hivi. Utajivunia nini? Mbona ninakushangaa, hata Roho Mtakatifu anakushangaa, anakucheka ulipojitukuza na kujiinua na kujiita jina kubwa kuliko hata Yesu aliyenyenyekea. Anakushangaa sana huyu mwanaume. Injili ya mafanikio ni injili ya kutoka kuzimu.
Mafanikio bora ni kuwa na Yesu ndani ya maisha yako. Hilo ndilo fanikio la kwanza la kanisa, la mtu mmoja mmoja aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mafanikio ya mtu ni kufanikiwa kuishinda dhambi, ni kufanikiwa kuishi maisha matakatifu. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na hao ndio Bwana anapendezwa nao. Dunia tunayoishi leo hii ni ya haki za binadamu, haki za binadamu, haki sawa, mwanamke mwanaume. Mwanamke anavimba ndani ya nyumba, hataki tena kutii. Haki sawa. Kuvaa suruali, mwanamke anasema ya kwamba na mimi ninaweza kuvaa suruali. Haki sawa. Wanaleta hadi kategori ya kwamba kuna suruali za kike na za kiume. Nisikilize, suruali ni suruali, hata kama iwe na mapepeo na mabawa, iwe kubwa kama sagio la mashineni, iwe na miguu ya namna gani, hiyo ni suruali. Reject that. It's not from God. That is sin. Ikatae hiyo. Ewe unayevaa suruali, mchungaji, unaonyesha umbo lako. Kabla haujafanya jambo lolote, tafakari unafanya kwa ajili ya nani? Maandiko yanasema mfanyapo neno lolote kwa tendo au kwa neno, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Ukweli ni kwamba mavazi mengi unayovaa ni kwa sababu mtu fulani akutazame na wala sio Mungu akutazame. Mungu anatukuzwaje katika mavazi yako? Acha tabia hiyo. Na kama unanisikia na yamkini unasali, na hata kama uko katika kanisa la mtu gani, ondoa mavazi hayo, vaa nguo za kujistiri. Na ndiyo kanuni ya mavazi. Unamvalia nani hayo? Unataka kuuza nini? Unauza nini kipya? Kipi ambacho hakikutendeka katika Sodoma na Gomora? Tunaona mpaka wale watu wa Sodoma wanataka kuwalawiti malaika, na ndio maana malaika wakaamua kuwapiga upofu. Wanasema, Lutu, tuletee hao watu. Na hata dhambi unayoiona ya ushoga ilikuwepo tangu Sodoma. Hakuna jipya chini ya jua, yaliyokuwako ndiyo yaliyopo, ndiyo yatakayokuweko. Dhambi mbaya sana iliyoiangamiza Sodoma. Acha mwanamke unayevaa suruali, mama mchungaji, acha. Acha kujipamba unakojipamba, pamba roho yako. Ukijipamba roho yako na nje yako itapata kuwa safi. Tunakuona tu kwamba nje unapendeza, lakini ni kanisa la Laodikia linaloangalia sana mavazi, linadhani utakatifu ni suti. Hata shetani anavaa suti wala hana mapembe. Linalodhani utakatifu labda ni nguo za nakshi. Tajiri alikuwa anavaa nguo za nakshi, lakini alienda jehanamu, na maskini alikuwa anavaa nguo za ovyo, lakini alienda mbinguni kwa Baba. Dunia tunayoishi leo ni ya haki za binadamu. Mwanamke hataki kusimama katika nafasi ambayo Mungu amemweka, na wakati mwingine mwanaume pia hataki kusimama katika nafasi ambayo Mungu amemweka, naye anataka kuwa shoga, anajigeuza awe na maumbile ya kike. Tubu, Bwana akusamehe. Tubu hata sasa na Bwana atakusamehe. Haki za binadamu, na ndiyo tafsiri ya kanisa la Laodikia. Haki kwa washirika kutenda kama wanavyotaka, uhuru ya kwamba the church of God is free. Feel free in the church of God, in the presence of which presence? The presence of Satan and not God. I speak the truth. Natamani sana kuzungumza kweli ya neno la Mungu, wala si kwa shauri langu. There is no free presence in the living Jesus Christ. Ukitaka ya Mungu, tenda vya Mungu. Ukitaka vya Mungu, narudilia tena, tenda vya Mungu. Ukitaka kubarikiwa katika Mungu na Mungu akufurahie, tenda ya kwake. Sikiliza neno lake linavyosema na utende hivyo. Na nikazungumza nikasema, upotevu wa mwanadamu ni kwa sababu ya mambo mawili ambayo Yesu Kristo aliainisha katika Mathayo 22 ya kwamba nanyi mwapotea kwa sababu jambo la kwanza hamyajui maandiko. Yaani watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanajuhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Wanajuhudi katika kumtafuta Mungu, wanaenda katika ibada lakini bado hawajapata maarifa bora ya kuwasaidia kuweza kumpata Mungu anayemtafuta. Yako maarifa ambayo mtu akiyapata hayo yana uwezo wa kumsaidia. Tunasoma ili tuondoe ignorance in our brain, na ndivyo hata kwa Mungu anatamani kutumika na watu wenye akili. Maandiko yananena katika Yeremia 4:22 ya kwamba watu wangu ni wapumbavu, ni watoto waliopungukiwa na akili. Wana akili katika kutenda mabaya, lakini katika mema hawana maarifa. Kwa hiyo dunia tunayoishi leo ni ya haki za binadamu. Sasa jambo hili kwa sababu ya uwepo wa haki za binadamu limeingizwa hata katika kanisa.
Kanisa nalo limechukua tabia za ulimwengu. Haki katika mavazi kati ya mwanamke na mwanaume, haki. Ole wenu. Ulimwengu kwa sasa umeingia kanisani, dunia yote imeingia kanisani. Badala ya kanisa kuisaidia dunia, sasa eti dunia ndiyo inayolisaidia kanisa. Walevi wamo kanisani, wazinzi wamo kanisani, mitindo ya kila namna imo kanisani. Kanisa tajiri lakini maskini. Kila namna ya uovu unaotendeka duniani, waimbaji kwaya wanaiga staili za kidunia, wanavyocheza wanadhani huo ndio utukufu. Mfanyapo neno lolote kwa tendo au kwa neno, fanyeni hayo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Je, anatukuzwa Yesu Kristo katika hicho anachokifanya? Badala ya watu wa mataifa waige kutoka kwetu, lakini sisi tunaiga kwao staili za unyoaji. Mwanaume mzima ni mwimbaji, amepruni huku, amebakiza nywele hapa kama kuku jogoo, anasema ninamwimbia Yesu. Ninamwimbia Bwana gani unayemwimbia? Tengeneza, toa hicho kiduku katika moyo wako, kwa sababu hicho kipo, kwa sababu kiko ndani ya moyo wako, kwa sababu yaliyo ndani ya moyo wako ndio unayoyatenda. Suruali za kubana, unaimba umebana, don't touch. Mnakuja mjavaa socks, mnasema tunamwimbia Bwana. Tunamwimbia Bwana yupi? Tuambieni. Mwogope sana mtu anayesema Bwana Mungu pasipo kumtaja Yesu Kristo. Bwana yupi unayemtaja? Mungu yupi? Oh Mungu wangu, si tunaona hata kina Harmonize wameimba nyimbo ambazo hata kina Geodevi na wenyewe wameziweka katika madhabahu eti ni nzuri. Yaani madhabahu ambayo inasema inamtaja Bwana na yeye anasema nyimbo hizi ni nzuri. Mtu huyu aliyeimba ni mtu wa mataifa. Haijalishi mtu wa mataifa ameitaja Yesu Kristo, ameipamba namna gani, hata kama akiimba ananena kwa lugha, hata kama hajakubali kumpa Yesu maisha yake, but it is not a guarantee. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Kili unapomkiri Yesu na kumwamini, anaingia ndani ya moyo wako, anabadilisha moyo wako, anabadilisha kuimba kwako, kuvaa kwako, kuenenda kwako. Kama ulikuwa msela, unaanza sasa kutembea katika Yesu. Kama ulikuwa muhuni, unakuwa muhuni wa Yesu. Yesu Kristo anakupa nguvu mpya za kuitenda kazi yake sasa na uradhi wa mapenzi yake. Kanisa ambalo adabu kwa watoto hamna. Usimpige mwanangu, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Waleeni watoto wenu vyema, maana hao Bwana anatamani kuwatumia. Kwa jinsi unavyomlea mtoto ndivyo anavyokuwa, na mtoto anachukua tabia zako. Kwa jinsi ulivyo ndivyo hata yeye atakavyokuwa. Ndugu zangu, ni kanisa hatari ambalo Bwana amelikemea, na Bwana analikemea hata sasa kanisa hili, kanisa tajiri lakini maskini. Nisikilize nikwambie, utajiri ambao Mungu anautazama ni wa rohoni. Kubali kuwa maskini rohoni. Paulo anazungumza ya kwamba tunapoonekana ni maskini, lakini tukitajirisha wengi, tunawatajirishaje? Tunawavuta waje kwa Yesu Kristo, wamwamini Yesu Kristo, wapate thawabu mbinguni na duniani, wamjue yeye na wamtumikie. Utakatifu katika kanisa, dhambi ndani ya kanisa ni chukizo mbele za Bwana, ni chukizo mbele za Bwana. Hakuna dhambi kubwa wala ndogo. There is no categorization of sin, that there is major sin and minor sin. Sin is sin. Hata kama ukiifanya ukaipaka rangi kwa jinsi gani, dhambi ni dhambi mbele za Bwana. Hata kama ukitumia hekima ulio nao kwa cheo ulicho nacho kuipamba dhambi, dhambi ni dhambi na itakutafuna. Ziko dhambi ndogo ndogo zinazolimega kanisa, lakini wao wanadhani dhambi ni kuzini. Umeacha kuzini ndio, umeacha uchawi ndio, lakini mbona uongo bado haujaacha? Mtu anakupigia simu, you are not honest at all. Mtu anakupigia simu, uko wapi? Uko kwenye daladala, unamdanganya niko nyumbani, na unasema Bwana ni Bwana. Sin is sin. Mungu akubariki sana Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neno lako la siku ya leo. Asante kwa haya machache uliyoyasema mbele za watoto wako. Asante Bwana, na kushukuru Mungu, nami nanyenyekea chini ya neema yako. Roho Mtakatifu, natisha kama nini? Nitakufananisha na nini Mwokozi? Wewe ambaye miguu yako imesuguliwa kama shaba.
Yesu Kristo uliye Mungu kamili, unaogofya e Bwana, rehemu kanisa lako, takase Bwana mioyo yetu, maisha yetu, fahamu zetu. Itakuwaje Bwana nikapata majumba lakini nikakukosa wewe Yesu? Oh, itanifaidia nini nikawa na degree alafu nikukose Bwana? Lisaidie kanisa lako Bwana wa majeshi, lisaidie Yesu. Kota ya mama shika anoria musaya indoporia maseketeribusaka anarabababasi tarimomoseketeribusaya. Nasimama kama Danieli, turehemu Bwana, iko haya ya uso katika kanisa lako. Takasa mimi Bwana tangu nyoa mguu mpaka utosi wa kichwa. Yesu nisaidie nikasimame katika neema yako Baba, gusa kila mmoja kwa jina lako. Tuongoze Roho Mtakatifu kwa uweza na damu yako. Yesu, ninakutukuza. Asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya Yesu. Taria Musa ama masika taribo shendere Musaya kanaribo sik taria musik anarabosaya. Roho Mtakatifu, naugua kwa ajili ya kanisa lako. Rehemu Yesu kanisa lako Bwana, rehemu Yesu kwa damu yako. Asante Mungu wa Isaka na Yakobo, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amina.